Kuna mechi fulani watu walifungiwa kwa tukio hili. Wai huyu hapa Mudathir Yahya Abbas kacheza kiwiko, kampiga huyu Moses.
Masaa hayatimia lakini.
Masaa hayatimia. Sasa ndio tunawakumbusha, wana mfumo wa kujisahau hawa.
Kumbe wanajisahau.
Kwa hiyo tunawakumbusha. Wakati swala la Arajiga bado hatujalisahau, tunawakumbusha na hili hapa, wasilifumbie macho.
Na nimesikia bwana kwamba baadhi ya mashabiki wa Simba hasa wazee wametoa orodha yao ya marefa ambao hawataki kwenye mechi zao.
Niliona mimi, sikusikia, mimi binafsi niliona kwenye vyombo vya habari, lakini katika vyombo vya habari kwanza vipo legal, haviko illegal, yani viko legal, viko kisheria na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 19 inasema kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake ili mradi asivunje sheria za nchi. Kwa hiyo wale wazee kama hawajavunja sheria za nchi, wana hoja, wasikilizwe.
Unaungana nao?
Of course kuna vitu ambavyo mimi naungana navyo na kuna vitu ambavyo mimi siungani navyo.
Kwenye hili la orodha ya marefa kwenye michezo ya Simba, je, unaungana nao?
Of course mimi naungana nao kwa sababu moja. Simba tumekuwa kama kinda la ndege lilioachwa njia panda na mama yake. Kwa sababu moja, leo hii hao watani zangu matukunyungu wamekuwa kwamba wakiamua jambo lao linafanyiwa kazi. Mfano, unakumbuka ile hatuchezi tunacheza, hatuchezi unakumbuka?
Na msimu uliopita.
Wakasema hivi, ili sisi tucheze tunataka CEO wa bodi ya ligi babu yangu Omboi Almas Kasongo, ili sisi tucheze aenguke pale kwenye kile kiti. Alienguka hakuenguka? Aliondoka.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana hiyo ni shinikizo la hawa watani zangu, hilo la kwanza. Lakini la pili wakasema kwamba ili sisi tucheze tunataka katibu mkuu wa TFF aenguke, Wilfred Kidao. Alienguka kuenguka? Akaenguka. Sasa tunakuwa tunajifikiria sasa kwa nini hawa matukunyungu wenyewe wakiamua jambo lao kwamba wanajiamulia tu, huyu atoke, huyu atoke, kama sivyo sisi tunacheza tuna nini? Kwa nini wao tu? Kuna nini hapa ndani yake? Kwa hiyo ina maana wanapotoka sasa, ina maana yule anayekuja ataingiwa na uoga kwamba hawa jamaa walisema hivi na mimi ni nani, hapa inatakiwa nionyeshe kidogo favoritism, japo sina uhakika na hilo. Sasa kwa hiyo ndio tunapinga vikali kabisa tabia kama hizi. Mchezo tuache uchezwe kimchezo uwanjani, lakini kuna mambo tunayaona, tunaona kwamba mbona inatokea hivi hasa mechi zile za kimaamuzi, zile mechi kubwa. Unajua mechi kubwa, katika mechi kubwa hapa ligi yetu ni mechi nne, ndio asilimia kubwa, yani Simba, watani zangu, Yanga, Azam na Singida, ndio asilimia kubwa mechi kubwa. Sasa hizi mechi tunaona katika mechi kubwa asilimia kubwa makosa yanakuwa mengi, Ya, sasa tunasema makosa ya kibinadamu.
yanajirudia.
Sasa makosa ya kibinadamu ni kwa Simba tu. Mechi kubwa tumecheza wapi? Zanzibar. Suleiman Mwalimu Gomez kafunga goli halali kabisa, goli linakataliwa, alafu tunaambiwa kwa kauli nyepesi tu.
Je, mna mpango wa kudai alama zenu tatu?
Ukisema mna mpango, mimi bwana huwa nipo tofauti na mashabiki wengi kwa sababu hii. Ukisema mna mpango, hiyo ni mfumo wa taasisi. Kwa hiyo hilo inatakiwa uulize taasisi. Taasisi ina CEO, ina msemaji, ina nini. Mimi natoa maoni yangu mimi binafsi. Kwa hiyo ungehusianisha swali lako na je, wewe una mpango au wewe unaweza ukashauri hivi? Yes. Kwa hiyo ni jambo kama hilo. Sisi hatuna shida na kufungwa, hatuna shida na kudraw, ila tuna draw kwa misingi ipi?
Libasse Gueye anaenda kuonana na golikipa Arajiga, anakwambia hii sio penati, na tukiangalia kabisa ile tunasema ni DOGSO, denying of obvious goal scoring opportunity. Libasse Gueye anaenda kuonana na goalkeeper, alafu Fentos Mendoza anampiga ngwala, alafu anakwambia twende.
Tukitoka huko bwana, mnyama Simba yupo Arusha kule kwenda kumfata mtu mzima Chobwedo wa TRA United. Utakuwa ni mchezo wa aina gani labda?
Kwanza ni mchezo mgumu. Labda nikwambie kabisa Simba Sports Club ndiyo timu pekee kwenye ligi ya Tanzania sasa hivi, pekee kwenye ligi ya Tanzania sasa hivi inayocheza mechi za ukweli na ushindani.
Timu Kwamba wengine hawachezi mechi za ukweli za ushindani.
Labda ngoja nikupe mifano, nitakupa tu mifano miwili mitatu, afu wewe mwenyewe utang'amua mwenyewe.
Itatosha.
Kuna mechi moja alicheza Singida na mtani wangu.
Yanga.
Kikosi cha kwanza cha Singida kiliwekwa pembeni na mchezaji ambaye anacheza namba 6 akawekwa namba 5. Jonathan Sowah aliyokuwa mfungaji akawekwa bench. Sasa baada ya kipindi cha pili sabu zilizofanyika ndio Singida ikaanza kucheza ikarudisha goli moja akafungwa 2-1.
Sio kama mbinu za kiufundi.
Hiyo sikulazimishi. Sasa je, mbinu za kiufundi, Rashid Juma Mtabigwa hakuwahi kucheza mechi hata moja. Gadiel Michael Kamagi Mbaga hakuwahi kucheza hata mechi moja, ila akapambana kwenye gemu ile. Mbinu za kiufundi. Tunahama hapa, tunahama kwenye mechi ya Fountain Gate. Mechi ya Fountain Gate, Mtenje Albano Kobbie Mainoo tumemzoea akiwa anacheza kiungo, ila Mtenje akaenda kupangwa namba 3. Tangu lini akacheza namba 3? Au na hiyo mbinu za kiufundi?
Mipango labda mipango ya kocha.
Sawa, mipango ya kocha. Msimu huu mechi ya Singida, Joseph Gede yeye na goli hili hapa, anapiga hivi, yani kama haoni ta mpira unaenda nje. Mipango ya kocha. Tunaachana na hilo. Hiyo hiyo mechi mabeki wanazuia mpira unapigwa, mabeki wanaenda mbele, anabaki Dube peke yake. Mabeki sasa ndio, yani unaona kabisa kama ni mechi za mbona hizi mechi naona kama yani Dula na Abdalla, Beka na Bakari, yani haki na ukwa.
Kuna jambo.
Kwa hiyo ndio maana ninapokuambia Simba Sports Club ndio tunacheza ligi ya ushindani pekee, amini nakwambia hivyo.